Ladies and gentlemen, karibuni sana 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 kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana katika kipindi hiki. Ni mimi mtangazaji wenu Mary Asei. E bwana, leo tuna vitu fulani vya amazing ambavyo tunapaswa kuvijua na tunapaswa kulearn, kujifunza. Ni vitu gani hivyo, na isitoshe tunaenda kukutana na nani siku ya leo? Msisahau ku like, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti.
Vijana Power.
Hey, mambo zenu?
Safi.
Natumai mko salama.
Ndiyo, tuko salama.
Kwa ningependa kufahamu kwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Irani.
Ilani, unahusika na nini hasa hapa?
Hasa hapa mimi ni mwalimu na hili kundi mimi ni mwalimu, lakini vile vile ni mtu wa nidhamu ndani ya hili kundi, kwa sababu tunajishughulisha na vitu vingi, sanaa, mapigano ya maigizo ya kuimba. Kwa hiyo vitu vingi tunajishughulisha navyo.
Ningependa kujua kwa siku ya leo kuna baadhi ya mafunzo ambayo nimeyaona mkiyafanya hapa.
Yeah.
Haya mafunzo yanaitwaje?
Hii tunaicheza hapa ni karate. Ni kwa ajili tu ya ulinzi, sio labda tumuone mtu wala nini, sio for defense, kwa ajili tu kuweka mwili sawa, lakini na kuepukana na vitu vya ajabu ajabu. Unajua vitu vingi tunaepukana kutokana na mazoezi.
Yeah, ni kweli.
Naona kwa watu wanafanya vitu vya kukaba kufanya hivi, lakini wale sio kwa sababu ni matena, ni watu kwa sababu wanavuta bangi wanafanya vitu hivi, ndio maana wanafanyaje, wanakaba. Lakini watu makarateka, watu wa kung fu ni watu ambao ni wastaarabu sana, wanafanya hivi kwa niaba ya kujilinda wao wenyewe, lakini na kuwalinda hata watu ambao sio ndugu zao.
Wewe ni kipi haswa kimekushawishi mpaka ukahusika na hii sekta?
Mimi hasa kisababisha hadi nihusike na hii kwa sababu vijana wenzangu sitaki waonewe, lakini na wao sitaki waonee wenzao. Kwa hiyo hiki tunachokifanya, kuna watu wengi sana ambao muda mwingine wanakuja kutuomba si msaada, bwana mimi mke wangu kakabwa, mwana bwana mimi nimefanyiwa hivi sehemu fulani. Na sisi kwa sababu ni makarateka na kazi yetu ni kuangalia ulinzi na kuwaje, unaona, tunaenda tunamsaidia. Kama alipolwa kitu, inawezekana kwa siku hiyo tukakifanikisha kukipata hicho kitu. Kwa hiyo maeneo ya huku ndio maana ukiuliza mtu anaitwa Ninja, maana yake mwisho wa bajaji, Mwembe Supu, na tunaleta kampani nyingi sana kwenye jamii kwa hiki tunachokifanya.
Ningependa kufahamu kwa wale ambao wanahitaji kuhusika na kuingia kwenye crew yako, ina maana wanakuwa na payment ambazo inabidi walipie au inakuwaje?
Yeah. Kwa siku ni shilingi 1000, kwa mwezi 30,000. Kwa hiyo mtu kama anahitaji kuja hapa kwa ajili tu ya kujilinda yeye mwenyewe, tunamkaribisha. Akitaka labda kupunguza tu mwili kwa ajili ya mazoezi ya viungo, mazoezi ya viungo hapa anafanyaje? Yanapatikanika.
Pia ningependa kufahamu huwa mnafanya hivi kwa masaa mangapi kwa siku?
Kwa mfano hapa tukiingia saa 9 hadi saa 12. Saa 12 ndo mazoezi ya sanaa hadi saa 2 kamili.
Kumbe unajihusisha na sanaa?
Na sanaa pia najihusisha nayo.
Sanaa ya design gani? Ni kuigiza au inakuwaje?
Ni kuigiza.
Wow.
Ni kuigiza. Japo mimi napendaga sana kucheza sehemu za action.
Ah, yeah.
Kwa hiyo hapa kuna watu wengi sana wapo ambao wameshuti na watu tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo ni kundi ambalo lina watu maarufu na hivyo yani kimsingi katika mfumo wa maigizo, lakini ndani ya maigizo hayo mimi ni mtu wa nidhamu, na kama unataka kujiunga tena kwenye kuigiza tunakukaribisha.
Asante sana. Ningependa kufahamu ni changamoto gani unazozipitia katika kuanza kuwafunza wanafunzi wako?
Na unajua mwalimu wa aina yote, ili awe mwalimu aliyokuwa bora, asiwe na hasira.
Yeah.
Hii kazi ina changamoto kubwa sana. Kumuelekeza mtu mara mbili mbili kitu kimoja, bwana mawashi inapigwa hivi, mawashi ni teke la uso inapigwa hivi, yeye anapiga mbavu, inapigwa hivi. Kwa hiyo hadi kumkalisha awe sawa inahitajika usitumie hasira.
Mm.
Lakini vile vile na huyo mtu ambaye unamfundisha, kwa sababu na yeye anazingatia kwenye kukulipa, na yeye na wewe kutumia hasira.
Yeah,
Naona kitu hicho, lakini kikubwa ninachowaambia wawe na nidhamu, kwa sababu mchezo ukishaingia ndani ya mwili wako kuna vitu ambavyo unajihisi kama mtu angekuanza kidogo na uangalie umefikia wapi, kama utaweza hivyo.
kama utaweza au
Lakini nawatuliza, nawaambia kuwa mazoezi yanahitaji utulivu.
Kwa sababu tunaambiwa katika kanuni ya karate tusio wenye kujiaminisha sana sisi wenyewe ndani ya Temple ya Shaolin, hata nje ya Temple ya Shaolin. Na nakwambia endapo ukijiaminisha sana wewe mwenyewe, mafunzo ya Temple ya Shaolin hata tu ndani ya kichwa chako. Kwa hiyo usijiaminishe, unaenda sehemu anipimie karanga, atakulipa Mungu, kwa sababu unajivunia unafanya, unajivunia una uwezo. Karate haitaki hivyo, inataka ustaarabu. Uwe mcheshi sana, aidha uwe mstaarabu sana, mtu mkimya yule ndio inavyohitaji. Lakini changamoto zipo, kwa sababu kuna watu wengine saundi nyingi, mwalimu mwezi huu bwana, sina bwana. Lakini wewe uweze kumwambia usije mazoezi, ambaye njoo ukipata utalipia. Unaona?
Yeah. Na pia kitu kingine, wewe tangia uanze hii kitu ni kwa muda gani mpaka sasa?
Ni muda mrefu sana, kwa sababu hadi na toka na nimeanza shule peke yake, maana ikiwa nimecheza huu mchezo nikiwa na miaka kama 4.
Oh, na unajiona wapi baada ya labda miaka kadhaa au what, yani future yako ni ipi baada ya kuendelea kufanya hivi? Kwanza umeanza muda mrefu na wewe unatarajia ufike wapi?
Nimeanza muda mrefu na hadi kuanza kujitambua, kuanza kufundisha watu baada ya kumaliza shule 2006 ndio nikaanza kuwatrainisha watu. Lakini natamani nifike sehemu ambazo wenzangu wamefika. Lakini hadi kufika sehemu lazima upate mtu kuweza kushika mkono. Naona kuna vitu vingi TikTok wapi narushia, maana nimesimama kwenye kichwa cha mtu mguu mmoja, bega la mtu mguu mmoja. Naweza nikapiga msamba kwenye mabega ya watu wawili wakatembea ikiwa nimetulia hivyo.
Vijana Power.
Kwa hiyo mimi nikisema natarajia nifike wapi, kufika kwangu baada ya kupata mtu ambaye kwa maana njia ya kupita ni hapo. Njia bado hatujapata kupitia, ndio maana tunaamua kujiongeza kwenye sanaa, tunashoot movie za mapigano, mradi tu ionekane kitu hicho kipata kisififie hivi hivi. Ndio maana hata huyu Chemical nimeshoot kwenye kazi yake, ikiwa yeye anaimba mimi napigana. Harmorapa anaimba mimi napigana kwenye kazi yake. Unaona? Kwa hiyo unapopata zile chance unaenda unazitumia vile vile, kwa sababu mtu anakuambia bwana kuna kazi, unaenda pale.
Kumbe hadi unafanyaga videos lakini unakuwa kama vile mtu anayepigana.
Napigana, mtu ambaye anapigana katika njia moja au nyingine.
Ni wasanii hao wawili ambao uliweza kufanya nao kazi au kuna baadhi na wengine ulishafanya nao kazi?
Kuna watu ambao nimefanya nao kazi na kuna watu ambao nimewatrain na Tanzania imewafahamu vipi kwenye hii karate. Nikita mimi nimemfanyisha mazoezi hapa.
Oh.
Mr. Kevin ndo alinichukua kwenye kundi lake, Nikita nilimfanyisha mazoezi yangu sana kwa muda mrefu. Naona kitu hicho, lakini sasa ili ufike sehemu ndo kama unavyojua mtu inabidi asiwe mchoyo mwenye kukufikisha sehemu fulani.
Lazima.
Kwa hiyo tunatengeneza watu, lakini watu wanasogea, lakini wewe unabaki uko pale pale.
Unabaki uko pale pale.
Naona?
Kuna saa nyingine inatokea kwenye maisha unakuja kukuta unatumika kama daraja la watu wengine kufanikiwa. I think kuna baadhi Mungu anawapa hicho kitengo au hiyo dhamana kuliko yule ambaye ndo anajifunza afu anatoka.
Sawa. Yeah.
Mimi naona kuna wengine wanatumika kama daraja, huwezi amini eh?
Anatoka. Ni sawa. Ni kweli kabisa, kwa sababu nikisema niseme watu waliotumia daraja langu mimi ni wengi.
Yeah.
Naona kuna jamaa mmoja anamuita Manywele ambaye kwenye kazi ya Konde Boy ya kushoto kulia, jamaa mmoja na nywele nyingi anacheza cheza sana. Nimemtrain karate, nimemfundisha, lakini alipopata ile nafasi mimi nishtulie kwa sababu sikuwepo, nilikuwa location, nikamwambia aende akapiga.
Oh.
Kuna kazi ya Seba na Jeblas inaitwa The Foundation, nayo niliwaambia vijana zaidi ya 4 5, jamani kuna kazi sasa nataka watu, wakaenda wakafanya. Kwa hiyo hiyo daraja mimi inatumika sana, lakini mimi bado sijapata mtu wa kunishika mkono nifike sehemu fulani. Unaona?
Lakini na imani bado una nini? Una imani, una matumaini kwamba ipo siku utafikia huko.
Nina matumaini kwa sababu vitu ambavyo nataka kuvifanya kwa safari hii sio vitu vya kawaida kawaida, lakini kupitia kwenye movie,
Ah, okay.
kiasi ambacho Mtanzania akiona anasema
Vijana Power.
hiyo kuna kazi kubwa sana nazifanya ili watu wanifahamu, Watanzania wajue bado nipo na nazidi kupambana katika mifumo tofauti na wao wanategemea kwenye kazi za action. Na hii kazi za action inafanya matukio makubwa sana na watu watajua kabisa kuwa kuna mtu anaitwa Elani. Lakini na hata utapokuwa umetoka kunioji na mambo kama haya, usichoke kutupa connection. Ni watu muhimu, mna watu wengi na wana si watu tuna vipaji vyetu.
Inshallah. Yeah.
Tunaweza kupiga misamba kwenye magoli ya mpira tukajiachia, kwenye kamba za nguo, kwenye nini. Sasa vitu kama hivi kama unacheza kwenye matangazo, Inakuwa ni safi ya bia iwe sijui ya Airtel safi.
Yeah, ni kweli.
Lakini tunaona watu tu, mtu anakuwa anakunywa bia, wanacheka tu, wanapiga cheers, hakuna watu walichofaidi chochote.
Na wanalipwa.
Wanalipwa. Naona Watanzania wanataka vitu vya ajabu, vitu ambavyo wanaviona China, wanaona Japani, wapi, wanataka vione Tanzania.
Vitu ambavyo una uwezo wa kuvifanya ambavyo vimekaa kama miracles, yani ni kitu ambacho sio kawaida kwa mtu mwingine kufanya hivi hivi. Ni vitu gani ambavyo una uwezo wa kuvifanya?
Kama kusimama kwenye kichwa cha mtu, kama kusimama kwenye bega la mtu mguu nikaonyosha juu. Na matukio mimi na post, mtu anasema edit hizo, sio edit. Wewe ndio mvivu wa kufanya mazoezi. Watu mazoezi ndio chakula chetu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavifanya, labda kucheza na mapira. Mimi nazunguka na pira kilomita nyingi sana.
Pila ndo nini?
Kuna pira, yale mapira makubwa ambayo ya magari na wanacheza nalo sana kwa muda mwingi.
Yale ya magari ya.
Kwa hiyo hivi vitu vyote maana vinafanya vinawezekana. Nacheza na cheni kwa muda mwingi, ambayo cheni mawalimu wengi wa karate wengi kuchezea cheni ni issue kwao. Kwa hiyo hivi vitu kama endapo tunatengeneza connection imepatikanika sehemu tunavifanya, watu wanafurahi.
Ni kweli. Na pia ningependa kujua ikitokea umefanikiwa kufika ile target ambayo wewe ulikuwa unatarajia kuifika, ni kitu gani haswa ambacho kipo kwenye akili yako unahitaji kukifanya cha kwanza?
Nikifanikiwa, kama endapo nikifanikiwa kufika sehemu ninayohitaji,
Yeah.
kitu cha kwanza naomba nguvu yangu niielekeze kwa yatima, watu ambao wamekosa msaada
Yeah.
wa wazazi, kwa sababu mimi mwenyewe vile vile mzazi wangu kitambo sana, ambaye hata wa kiume simjui. Kwa hiyo napata uchungu fulani kwa sababu mzazi wangu simfahamu, alishafariki muda mrefu. Kwa hiyo najua kabisa watu waliokosa, kakosa baba, kakosa mama, najua na changamoto gani, kwa sababu mimi nimelelewa na mama peke yake, najua changamoto yenyewe jinsi ilivyo. Katika mifumo ya kusoma imekuwa ni mtihani kwangu, lakini kwenye karate ndo nimekuja kufanikiwa kiasi ambacho napata pesa ya kulipa kodi na mambo mengine kwa sababu ya nini? Ya michezo ya karate.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza nitawajali watu ambao wapo kama mimi, japo mimi nimepoteza upande mmoja pekee yake, kuna watu wengine wamekosa sehemu zote msaada wao. Kwa hiyo nitaelekeza kwanza nguvu yangu kule, afu zeni ndo nitaangalia mimi mwenyewe nifanyeje katika majukumu yangu binafsi ya kifamilia na mambo mengine.
Yeah, ni kweli. Jamani, hii ni mali safi kama mlivyokuwa mmesikia. Ana target nzuri sana in the future. Kwa hiyo tuseme tu mali safi zinajulikana hata kabla hazijatoboa, unajua kabisa hapa kuna kitu ambacho kinakuja kikubwa zaidi ya kile ambacho mnaweza kukiona. Tangia nifike hapa nianze kumfanyia interview, wanafunzi wake wamekaa vile vile, wamebaki vile vile kama tulivyowakuta. Hivi unafikiri ni kwa sababu gani kwamba wanafunzi wako toka tuanze interview wamebaki vile vile? Kwa sababu nimejiuliza hilo swali nikasema ngoja nilie time afu nikuulize vizuri, kwa nini wamebaki vile vile yani?
Wanafuata kanuni. Mchezo wa karate ni mchezo ambao una amri ndio kila kitu. Tukikwambia ugande vile vile, kama hatujakwambia utoke jinsi nilivyokuelekeza, uwezo ukatoka.
Na kwa mfano ikija kutokea wale watu ambao wana nini, ikitokea mkaenda kulinda mahali, ina maana lazima kuwe na amri au inakuwaje? Kwa sababu kuna zile situation inabidi uvunje amri ili uwe safe, si ndio?
Ndio.
Sasa hapo inakuwaje koje?
Kwenye mfumo huo maana yake sisi tunaendaga kulinda sehemu tofauti tofauti. Mimi napataga simu za watu kwa sababu ni mkufunzi mimi wilaya ya Kinondoni tawi la Wazo kupitia ndani ya chama. Naona. Kwa hiyo tukienda kulinda signal ndio kila kitu. Huu muda wa kunywa maji tunajua kabisa nani anatoka nani anaingia. Kwa hiyo si wenyewe tunajua jinsi gani ya kufanya. Naona. Kwa hiyo sasa hivi jinsi walivyokaa hao wameamua kukaa hivi kwa sababu wanafuata kanuni. Na hii kanuni ndio inaenda kuwalinda watu wengine mtaani ili wasifanyiwe uharibifu. Mtu kama huyo ana nguvu zake, kamwaga kanga zake kwa bahati mbaya, atapiga hata magoti, bwana naomba unisamehe. Kama sehemu ya kulipa atakulipa, hatachukua ubabe wa aina yoyote. Lakini ukitaka umjue sumu yake ilivyo, muonee, mnyang'anye cha kwake.
Kwa kweli.
Kwa hiyo hivyo hata tukisema hivi tujiana padi ya asubuhi wataganda hivyo hivyo.
Hata kama akichoka na gani hivyo hivyo.
Watatulia hivyo hivyo. No pain, no gain. Bila maumivu hawezi wakafanikiwa.
Oh yeah.
Usitegemee tu unataka kupata vitu kiwepesi wepesi afu ufanikiwe.
Ni ngumu.
Haiwezekani.
Yeah.
Kila sehemu mtu anapata mateso, anapata hivi na anaweza kufanyaje? Kufanikiwa. Leo hii mimi nayumba, lakini kuna siku watu watashangaa, mbona tena ipo sehemu hii? Mimi sikati tamaa kwa sababu Mungu hakataza kukata tamaa.
Ni mafunzo ya mpaka muda gani ndio unaweza kuwaruhusu kuingia sasa, ingieni kazini? Inabidi wafanye mafunzo kwa muda gani?
Kwa ajili ya kuwa hadi baada ya kuwa fiti au namaanisha nani kwa muda tunaofanya mazoezi hadi kuja kufunga.
Yaani inasemea ile labda tuseme inabidi wafanye mazoezi kwa mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja then mwezi unaofuata ndio wana uwezo wa kupata kazi na unaweza kuwapatia labda connection ya kwenda kufanya kazi. Sasa kwako wewe ni limit yako ni mpaka miezi mingapi au muda gani ndipo uwape ruhusa sasa hivi mnaweza mkaenda kufanya kazi sehemu fulani labda?
Kwa hapa mazoezi ya viungo peke yake ni miezi 2. Mazoezi ya viungo. Au unaona hapa maana yake yote, lakini kuna viongozi zaidi ya hawa. Ili darasa ina watu wengi. Unaona? Kuna watu wengi.
Unamiliki wanafunzi wangapi?
Wanafika 30. Uzioni kuna majemedali hapa, wengine tayari wanapanda hadi ulingoni, wanaenda wanapasua watu.
Oh, so asilimia kubwa wanaingia hadi ulingoni.
Wanaingia. Kwa mfano tuna dada yetu anaitwa Aisha hapa, anapanda hadi ulingoni. Tunamfundisha karate, lakini yeye anaenda kwenye boxer na anafaulu, anafanikiwa. Kwa sababu tunamuelekeza pita njia hii, mkarateka ni mtu mwepesi. Tunakupeleka kwenye boxer, tunaamini utaenda kutingisha kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuhama, utakuwa na uwezo wa kupisha.
Ya, ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo hapa baada ya miezi hiyo miwili wanafanya mazoezi ya viungo, mwezi wa tatu wanaanza sasa nani mfumo wa tekniki, wanaanza kurusha ngumi hivyo yani.
Kuna maneno fulani uliokuwa ukiyasema wakati unawafundisha, sijui hii sijui nini, ukiwa unaenda mbele unarudi nyuma, sijui afanya nini, sikuelewa ni yale maneno gani.
Ile ni mfumo ambao kwa sababu wao wanajua ukiwaelekeza Jordan Zuki wanajua Jordan Zuki ni ngumi ya sehemu gani.
Okay.
Ukiwaelekeza Chuda Zuki wanajua Chuda Zuki ni ngumi ya sehemu gani. Kwa hiyo nilikuwa nawaelekeza sehemu sahihi ya kwenda kupiga. Na muda wa kurudi ile moving forward nilikuwa nawaelekeza ni jinsi ya sasa hivi hapa hatuendi kushambulia mbele, tunarudi wapi? Nyuma. Tunakuja kujigadi nyuma. Kwa hiyo ile ni mifumo ya kuwaelekeza, tuko hapa sasa tunaenda kushambulia na sasa hivi hapa hatuendi kushambulia, tunarudi nyuma.
Na pia mtu akihitaji kupata mawasiliano yako, kama wapenzi watazamaji wakiwa na watch kitu na wako interested kwamba nahitaji nijifunze kitu fulani kutoka kwako, anakupataje
Mawasiliano ndio kila kitu.
haswa?
Bila mawasiliano inakuwa ni mtihani sana.
Yani kweli.
Kwa hiyo nitakuwa tayari kutaja namba za simu, alafu zeni wao watazingatia namba zangu za simu.
Yes. Okay.
Tunaanza na 065 779 88 13.
Unaweza ukarudia tena?
065 779 88 13.
Bwana wapenzi watazamaji, kama mlivyoweza kuona tumepata mawili matatu kutoka kwa mwalimu wa karate, sio?
Yes.
Okay, alikuwa akituambia mawili matatu hapa na ametuambia faida zake. Siku hizi hakuna kulala kilele mama, siku hizi ni kupambana na kupiga ngumi, nipige nikupige.
Yeah. Yes.
Hamna mtu kuonewa. Bwana, mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Asei, tukiwa na kaka yetu hapa
Iran.
Iran na tukiwa na wanafunzi wake
Rasta.
Rasta na mwingine.
Jessica.
Kwanza nina swali jingine. Jessica, ni kipi hasa kimekushawishi mpaka umeingia kwenye hii karate? Maana mtoto wa kike peke yako nakuona hapa.
Ya, haya mafunzo mimi nayapenda sana. Na pia ni kutokana na sisi mabinti, hata tukiwa barabarani tunaonewa, unapita kwenye njia ambazo sio sahihi, unavamiwa na majambazi na vibaka, wanakufanyia kitu chochote, wengine wanabakwa, wengine wanafanyiwa vitu vya ovyo, wananyang'anywa pochi zao, pesa zao.
Yeah.
Lakini haya mafunzo tunapofundishwa hatupaswi kuonea wengine ambao hawajiwezi. Pia mimi najifundisha haya mafunzo na kwanza nishayapenda. Pia natakiwa kujilinda mimi mwenyewe kwa sababu nitakavyokuwa imara sitoonewa na mjambazi aina yoyote. Pia hata kitu kibaya kikiwa kinakuja nyuma yangu nakuwa na hisia kabisa hichi ni kitu kibaya kinakuja nyuma yangu, sababu hayo mafunzo nakuwa teacher kaishanifundisha.
Yeah.
Ya, kwa hiyo haya mimi napenda sana, napenda sana. Alafu isitoshe, yani hivyo.
Na unawaambia nini wanawake wenzako au wasichana wenzako au mabinti wenzetu, si ndio?
Ndio.
Wao kwako wao unawashauri nini kuhusiana na huu mchezo?
Ninachowashauri mimi, haulazimishwi, lakini kama utapenda ni wewe kuingia, lakini ni vizuri sana. Unajua sisi wanawake tunaonewa sana, eh? Ya, tunaonewa sana, na sisi wanawake ndio viumbe ambavyo ni dhaifu, tunapenda kuonewa. Kwa hiyo inatakiwa hata na sisi wakati mwingine tujitetee wenyewe kwa wenyewe, so tusubirie kutetewa.
Ya, ni kweli.
Yeah.
Bwana, kama mlivyoweza kusikia mwanamke mwenzetu akiweza kutuambia mawili matatu ambao kuhusiana na namna ya kuonewa. Hivi sasa tumefikia hitimisho kabisa, tuko hapa kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Usisahau ku like, share na ku comment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Chao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.